Ukisikia unaambiwa vita ni vita mura, elewa kwamba vita ni vita.
Mm.
Yaani kuna vita ya Irani na Israel, lakini kuna vita za hapa hapa Tanzania.
Nimepata msaada kwa ajili yako tu wewe kutamka maneno mimi omba omba umenisaidia kikubwa. Tatizo moja tu, ulisahau kuweka namba yangu, namba yangu hujaweka. Sasa mimi na post hii video na ikana namba yangu ya simu ya kutumia.
Mm.
Vita ya Wastara na Dudu Baya imekuwa mbichi, yani vita ndio imepamba. Sawa, sasa ni siku chache zimepita tulizungumzia hapa kuhusiana na issue ya Dudu Baya kumkataa Wastara na kuzungumza kwamba ni hawezi kuwa na mwanamke ombaomba.
Mm.
Na tunaelewa Dudu Baya yuko matibabuni kule, anafanya matibabu kule India na bado hajarudi, lakini alituma voice mitandaoni akizungumza kwamba amechukizwa na kitendo cha Wastara kuombaomba mitandaoni, especially kuomba msaada kuhusiana na kupata pesa ya matibabu kwa ajili ya Dudu Baya.
Ndio. Mm. Mm. Kabisa.
Dudu Baya akasema vitu vingi na akasema hawezi kuwa na mwanamke wa design hiyo na kumkataa yani mazima.
Ndio. Mm.
Sasa Wastara naye hakutaka kuwa nyuma bwana, hakutaka kunyamaza. Wastara amekuja na kuzungumzia issue ambayo alizungumza Dudu Baya kwamba yeye ni ombaomba, na Wastara akasema yes of course yeye ni ombaomba na ataendelea kuwa ombaomba, na anamshukuru sana Dudu Baya kwa kile ambacho amekizungumza, sababu pia kimemsaidia kupata misaada zaidi.
Mm.
Yaani kama vile bado anasema bado mwendelezo upo, yani sitaacha kuombaomba.
Kabisa. Mori ya watu.
Alafu it's like kama wanachambana fulani hivi mitandaoni.
Ndio.
Kwa hiyo issue iko hivyo bwana.
Wastara naye ameweza kuto kustahimili kuzungumza, na tulizungumza kwamba na yeye lazima atazungumza chochote, na tumeona amezungumza na amekubali kuitwa yeye omba omba, kwa sababu yeye Watanzania wanamjua kwamba yeye ni mtu ambaye ana matatizo, kapitia matatizo mengi, na swala la kuomba yeye ni kawaida.
Yes.
Yeye jina lake anaitwa Wastara, jina lake Wastara kamili sijui anaitwa nani jina lake na
Wastara Juma Isa.
Wastara Juma. Kwa hiyo jina lake anaitwa Wastara Juma Isa, lakini hilo jina la omba omba amelipokea tangu anaanza kupata matatizo.
Matatizo sababu aliomba pia akapata misaada.
Kwa hiyo yeye haoni kitu cha ajabu kumuita yeye omba omba.
Kwa hiyo Wastara amekubali kwamba yeye ni omba omba. Alafu jinsi nilivyoangalia video, Wastara amejibu yuko yaani ametumia polite language kweli, yani kakaki, yani taratibu, sio yani ile kubwatuka, kuongea kwa ukali, kazungumza.
Yeah.
Ndio tunarudi kwenye haya majambo, hizi mambo za kurushiana mambo ama kuanzisha mazungumzo mitandaoni, sidhani waga inakuwa kwa upande mwingine sio nzuri. It's better mtu mnafuatana, kama ni inbox mnazungumza, mnapigana simu mnazungumza.
Yeah. Yani sio nzuri, yani sio kwa upande mwingine, yani inakuwa si nzuri. Kwa sababu gani? Kila mtu ana pressure zake. Wastara tunajua anapitia wakati mgumu, anaumwa, umeelewa?
Ndio.
Lakini sasa kumpa maneno kama yale, jamii nzima inajua kwamba kitu gani kimetokea. Inakuwa yani kubeba hiyo kitu sio kitu kidogo. Yani kubeba hiyo pressure au kuicontrol hiyo pressure, umeelewa?
Ndio.
Yani inakuwa sio kitu kidogo. Kwa maana tumeona Wastara akatumia busara kubwa sana ya hali ya juu, lakini pia alizungumza, kuna baadhi ya watu the way Dudu Baya alivyozungumza vile, kuna baadhi ya mashabiki kama wamefurahishwa
Wamefurahishwa ndio.
na hilo jambo, kwa sababu wamekuwa wanalipublish kupitia kwa mitandao ya kijamii, Wastara omba omba, yani kila mtu ana vile ambavyo anavyozungumza.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini yeye mwenyewe alivyozungumza, akazungumza kwa upole na akalipokea, na amesema, amesisitiza ato acha kuomba.
Kuomba ndio maneno ya Wastara hayo. Hatoacha kuomba. Na huenda pia hata jinsi alivyokuwa akizungumza Wastara, huenda pia amezungumza lakini hakufurahishwa labda na mwenzi wake, maana walikuwa wapenzi hao bwana. Hakufurahishwa na kile ambacho amekizungumza. Kwa hiyo na yeye kuja kujibu ili tu kwamba asionekane mnyonge. Kwamba hapana bwana, mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Na mbaya zaidi kabisa akagongelea msumari kwamba yani sasa lea na msumari kabisa, akaweka na namba yake ya simu pale kwamba watu waendelee kumchangia ili apate nguo za sikukuu ya Idi, apate siku la pilau, lakini usisahau kumchangia au kumkumbuka kwenye swala zima la kumnunulia dawa.
Gongelea na msumari.
Jamani wapenzi, mko poa? Naamini mko vizuri sana na Ramadhani ndio inaishaisha hiyo, na Mungu mkubwa bado tuko hai.
Jamani wapenzi, mko poa? Naamini mko vizuri sana na Ramadhani ndio inaishaisha hiyo, na Mungu mkubwa bado tuko hai.
Watu wamepata Wameumia kulingana na maneno ya Dudu Baya,
Watu wameumia kulingana na maneno ya Dudu Baya,
na wengine wamefurahi sana tu, lakini kikubwa kwamba Tanzania nzima mnanijua.
na wengine wamefurahi sana tu, lakini kikubwa kwamba Tanzania nzima mnanijua.
Yaani hilo jina la ombaomba ndo jina langu la
Yaani hilo jina la ombaomba ndo jina langu la
jina la Wastara Juma nimepewa na wazazi wangu, jina la ombaomba nimepewa na ulimwengu.
jina la Wastara Juma nimepewa na wazazi wangu, jina la ombaomba nimepewa na ulimwengu.
Silikatai, nalipokea kwa mikono miwili.
Silikatai, nalipokea kwa mikono miwili.
Sikatai kwamba naomba, ni kweli naomba, na nilikuja kwenu nikawaeleza shida yangu ya ugonjwa.
Sikatai kwamba naomba, ni kweli naomba, na nilikuja kwenu nikawaeleza shida yangu ya ugonjwa.
Wapo Watanzania ambao walinisaidia na wapo wengine waliongea sana, lakini kikubwa tu nawashukuru.
Wapo Watanzania ambao walinisaidia na wapo wengine waliongea sana, lakini kikubwa tu ninawashukuru.
Hakuna mtu mgeni na hilo jina kwangu mimi.
Hakuna mtu mgeni na hilo jina kwangu mimi.
Hilo jina ninalipokea kwa mikono miwili na ninakushukuru sana sana Dudu Baya, umenisaidia sana kuongea, umenisaidia sana kusema mimi omba omba, kwa sababu kuna watu wamekuja kunisaidia.
Hilo jina ninalipokea kwa mikono miwili, na ninakushukuru sana sana Dudu Baya, umenisaidia sana kuongea, umenisaidia sana kusema mimi ombaomba, kwa sababu kuna watu kuja kunisaidia.
Umenisaidia mwenzangu, umenisaidia viftari, vitu vingine vidogo vidogo, kitu ambacho hata sikukitegemea kwa mwezi huu, lakini nimepata msaada kwa ajili yako tu.
Wamenisaidia mwenzangu, umenisaidia viftari, vitu vingine vidogo vidogo, kitu ambacho hata sikukitegemea kwa mwezi huu, lakini nimepata msaada kwa ajili yako tu.
Wewe kutamka maneno mimi ombaomba umenisaidia kikubwa.
Wewe kutamka maneno mimi ombaomba umenisaidia kikubwa.
Tatizo moja tu, ulisahau kuweka namba yangu, namba yangu hujaweka.
Tatizo moja tu, ulisahau kuweka namba yangu, namba yangu hujaweka.
Sasa mimi na posti video naika na namba yangu ya simu ya kutumiwa hela.
Sasa mimi naposti video naika na namba yangu ya simu ya kutumiwa hela.
Wewe chukua, watumie hao watu wako ambao umeshirikiana nao kusema ombaomba ili nipate zaidi.
Wewe chukua, watumie hao watu wako ambao umeshirikiana nao kusema ombaomba ili nipate zaidi.
Alafu kingine
Alafu kingine
cha ubora na umaarifa, usimalize mara moja, urudie kama mara tatu hivi, yani usiongee mara moja, rudia tena, rudia tena ili nipate zaidi, kwa sababu bado natumia dawa, bado natumia kwa mwezi milioni 9.
cha ubora na umaarifa, usimalize mara moja urudie kama mara tatu hivi, yani usiongee mara moja, rudia tena, rudia tena ili nipate zaidi, kwa sababu bado natumia dawa, bado natumia kwa mwezi milioni 9.
Sasa ombaomba kama milioni 9 naipata wapi?
Sasa ombaomba kama milioni 9 naipata wapi?
Lakini wewe unaweza kuipata. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umeamua kunisaidia kwa njia hiyo, basi naomba uendelee kuongea, au sio?
Lakini wewe unaweza kuipata. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umeamua kunisaidia kwa njia hiyo, basi naomba uendelee kuongea, au sio?
Alafu huko India huko kuna kitengo cha watu waombaomba huko wanapewa hela nyingi kweli.
Alafu huko India huko kuna kitengo cha watu waombaomba huko wanapewa hela nyingi kweli.
Ikiwezekana nifanyie mpango, wape hata namba yangu,
Ikiwezekana nifanyie mpango, wape hata namba yangu,
wape namba yangu, waambie kuna ombaomba mmoja kule maarufu, msaidieni, nipo hapa nasubiri.
wape namba yangu, waambie kuna ombaomba mmoja kule maarufu, msaidieni, nipo hapa nasubiri.
Ila nakushukuru sana Dudu Baya, umetisha sana.
Ila nakushukuru sana Dudu Baya, umetisha sana.
Ya kwa upande wa Wastara yuko sahihi, na mimi nadhani tulizungumza kwenye gossip.
Yeah.
Tulipozungumza tukasema Wastara sioni kama kuna sababu ya kumweka katika labda makosa kwamba eti ni ombaomba na nini, kwa sababu tunaona kabisa anahitaji msaada wa hali ya juu, na hapo wenyewe bado Watanzania wanamsaidia, lakini bado inahitajika hata msaada kutoka serikalini.
Ndio.
Umeelewa? Yani wamwangalie, kwa sababu pia tumeona amefanya vitu vikubwa na tukiangalia hizi skendo zinamminginya kwa hali ya juu, zinamchoma kwa hali ya juu. Basi tu kuna wakati binadamu unakuwa unasamehe, unasahau, lakini maumivu kama ungeweza kufungua moyo wake au kufungua imani yake ndani, ungeona ule moto au msumari wa moto jinsi gani anavyofukutwa au anavyoumia ndani ya moyo. Asikwambie mtu ukiwa umepitia matatizo alafu baadaye matatizo yameshasaulika kwa muda, alafu baadaye anakuja kama anakumbushwa tena hivi kwa kitu kibaya, hasa kwenye mahusiano.
Ndio.
Hii swala la kuingia kwenye mahusiano na Dudu Baya ni swala ambalo tulilipokea vizuri, lakini limekuja kuwa swala baya kabisa, kwa sababu kwa mwenendo huu unavyoenda Wastara, inafika wakati lazima kwenye swala la mahusiano lazima atumie akili sana au atumie busara sana kufanya maamuzi ya kuwa na mtu.
Yes.
Umeelewa? Tulikuwa tunampongeza Dudu Baya kwa kile kitu ambacho amekitoa au kile kitu ambacho amekifanya kuwa karibu na Wastara, na hasa kwenye mahusiano. Tumeona jinsi gani anaweza kumsaidia, lakini kwa hichi alichotokea kwa Dudu Baya, ilipaswa asiweze kutamka maneno mabaya au maneno ya kudhalilisha kama hayo. Tunafahamu kila mmoja ana opinion zake za kuzungumza, kila mmoja anaweza kuzungumza, lakini kuna wakati tumfikirie yule mtu ambaye unamzungumzia itamfikiaje au atapokeaje lile jambo.
Ndio.
Tumeona akalipokea kwa namna ya upole, lakini binafsi ukiingia kwenye in deep unajua kabisa swala ambalo hata mtu wa kawaida ambaye amelisikia hili swala litakuwa linamuuma na linamchoma, kwa sababu haya sio mahusiano ambayo kama Harmonize na Kajala, ambayo wao mahusiano ambayo ya furaha, yana raha, yani wana starehe, wana kila kitu.
Ndio. Yes.
Lakini mahusiano ya Ya Wastara pamoja na Dudu Baya ni mahusiano ambayo yalikuwa yanahitaji msaada.
Ndio.
Yaani Wastara alipokea yale mapenzi kwa ajili ya kwanza asiwe peke yake, cha pili apate msaada wowote. Unajua mnapokuwa wawili, mnakuwa kuna nguvu moja inakuwa inapatikana ambayo hata kama mkiamua kufanya jambo linakuwa.
Ndio.
Siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kwa Dudu Baya imekuwa yani Dudu Baya haofii chochote wala ajali chochote, kwa sababu yeye huwa anazungumza kile kitu ambacho chochote anaweza kukizungumza. Lakini kwa yule mwanamke
Ndio. Da, I say vita kweli imekuwa ni kubwa, na kuna wakati pia kuna majambo ya kujibizana, lakini inapofika swala la mtu kuhitaji msaada kwa ajili ya matibabu, sidhani kama inakuwa ni jambo zuri kuliweka, inakuwa na ugumu, yani kuliwekea uzito kiasi kwamba kutengeneza bifu kwa design hii hapo. Tunaelewa ndio Wastara alipitia mambo mengi, alikuwa anaumwa pia ana familia. Mimi nakumbuka ni mtu ambaye nilienda nikafanya naye interview, niliona na familia ambayo inamtazama. Kuna wakati pia matibabu ambayo anayapitia, operation nyingi, safari za India, madawa anayotumia, kuna wakati inakuwa ni ngumu kuweza kukidhi wewe mwenyewe ukiangalia kwamba wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Hawezi
Yes.
kuafford yale mahitaji yote ya muhimu kutokana na matatizo yake, lakini pia na sanaa anayoifanya sasa hivi hatumuoni, au kama labda ana biashara nyingine, labda anawezekana na biashara lakini pia haikizi mahitaji makubwa sana yanahitajika kwenye huduma za afya.
Ndio. Hatumuoni, yes, sure.
Sikwambie mtu, swala la afya linahitaji msaada sana. Tumeona baadhi ya watu wanahitaji msaada na Watanzania wamekuwa wanapatwa, wao wanaguswa na matatizo ambayo wanapata watu mbalimbali, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo swala la kutoa msaada mimi nadhani linahitajika kwa sababu tunasaidia, ni swala la kusaidia, ni swala la zuri, swala ambalo Mungu pia anakulipa.
Ndio. Yes, kwa hivyo kitu ambacho Wastara kaendelea kukikubali kwamba yeye ni omba omba, kwa sababu pia ni kweli alikuwa anashindwa kuafford gharama hizo za kupata matibabu, ndio maana akaamua kuomba msaada. Na kitu cha kuomba msaada kitu cha kawaida sana, kinafanyika, sio kwa Wastara tu, watu wengi wameomba msaada. Watanzania ama wasanii wengi wanapoelemewa basi pia huomba. Tumemwona hata Bob Junior hapa aliomba msaada, si ndio?
Yeah.
Na akapata kuchangiwa na watu wengine kama hao ambao wanapata misaada, ikiwezekana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu wanapona, wengine ndio hivyo Mwenyezi Mungu anawachukua, japokuwa walipitia situation ngumu. Kwa hivyo issue ya Wastara tunaizungumza kwa design hii hapa, kakubali kwamba ni omba omba na amesema yes sure, na hataacha kuomba, na ndo tayari amemjibu Dudu Baya. Sasa sisi tunabaki tunajiuliza hapa, bila shaka hata wewe pia mtazamaji ama shabiki unajiuliza, Wastara Dudu Baya kuna nini kinachojitengeneza katikati?
Dudu Baya ni msanii ambaye sasa hivi hatuoni harakati zake za kimziki. Umeelewa? Yaani kikubwa sasa hivi ni mazungumzo yake ndo amekuwa yanaenda.
Yes.
Kwa hiyo sometimes anaweza kaa anatafuta sababu tu ya kuzungumziwa na nini, kwa sababu sioni haja yake yeye kukaa, kazi zake zinatakiwa ziende, umeelewa?
Oh.
Lakini pia sioni sababu ya kumdhalilisha, maana ile ni udhalilishaji. Kumdhalilisha mwanamke kama vile unamzungumzia maneno kama hayo, yani unamshusha, afu kwa upande mwingine uangalie yule ni mwanamke, lakini pia anahitaji huruma ya mazungumzo, anahitaji ushauri, umeelewa? Anahitaji vitu vingi sana ili ajikute yuko sawa na watu wengine, umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo kwa Dudu Baya sasa hivi kama na sijui anatafuta nini, yani sijui kwa kwenye hii jamii anachokihitaji kitu gani, kwa sababu tushaona the way mazungumzo yake mabaya, kauli zake anazungumza hazina mantiki yoyote.
Yes.
Kuna wakati unajua kabisa anazungumza ili mradi tu apandishe tu watu wapate kumzungumzia na nini, lakini kuna wakati pia awe na huruma na moyo wa kuongea kuhusiana na wanawake. Wanawake siku zote unaweza ukakaa hivi ukazungumza tu kitu cha tofauti, lakini mwanamke the way anavyokipokea. Mwanamke ni mtu ambaye anahitaji huruma, mwanamke ni mzazi, mwanamke anapitia vitu vingi, umeelewa? Na mwanamke kupokea kitu mpaka kukihifadhi au kuwasilisha kwa watu kwa upole, kama vile katumia nguvu kubwa. Kwa hiyo tuone pale Dudu Baya kwa sasa hivi awe na kwa sababu tayari ni mkubwa, umeelewa, na ni legend. Kwa hiyo kuna wakati atumie kauli za busara, aache yeye vurugu vurugu zake za mitandao kuhusiana na kauli zake mbovu ambazo anaweza kuzungumza kwa watu, umeelewa vizuri.
Ndio.
Watu wenyewe ndio sisi. Anasema yeye Dudu Baya hahitaji msaada wowote na nini na nini, alijampata chochote. Kaweza kuafford pesa kwenda India kwenda kufanya matibabu ya pingili sijui na nini. Ni jambo zuri, umeelewa, ni jambo la muhimu. Kwa Wastara alikuwa anahitaji matibabu zaidi ya hayo, Umeelewa?
Ndio.
Na sasa hivi pia bado anahitaji matibabu zaidi. Mimi nakwambia kwa ugonjwa wa Wastara ambao uko nao au kwa matatizo ambayo anayo Wastara kwa wakati huu, kuna wakati Tanzania tuendelee kumchangia at least na yeye tumpeleke hata nje ya nchi, tutaona sasa busara zake na tutaona the way anavyobadilika. Kila kitu kinahitaji hela na bila hela hauwezi kufanya chochote, umeelewa? Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuendelea kutoa msaada kwa Wastara.
Sawa, tumezungumzia hilo kwenye The Gossip Table kwa siku ya leo kuhusiana na issue ya Wastara kujibizana tena kwa mara nyingine na Dudu Baya. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea kati ya Dudu Baya na Wastara? Imekuwa ni sahihi wao kujibizana vile ama namna gani vipi? Kwa hiyo unatupia comment yako hapo. Kubwa zaidi, subscribe, bonyeza alama ya kengele 69Mediatz YouTube, lakini pia Instagram 69Mediatz, bila kusahau TikTok pamoja na Facebook. Ulikuwa nami Sami Baby alongside
Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtu mbadi baba lao.
Titi. Tunamaliza hivyo kwa siku ya leo.